Magatuzini, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amewasimamisha kazi kwa muda wanachama wa bodi ya mapato katika kaunti hiyo kuhusiana na madai ya dhulma za kimapenzi na upokeaji hongo wakati wa shughuli za kuwaajiri maafisa wa ukusanyaji ushuru.
Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Akiongea baada ya mkutano na zaidi ya maafisa 230 wa ukusanyaji ushuru katika kaunti hiyo waliorejeshwa kazini, gavana huyo alisema kwamba uchunguzi unaendelea ili kuhakikisha wale waliohusika wanawajibishwa.
Tumeisimamisha kazi kuanzia leo mpaka wakati tusugushe, tuangalie na tukague na tupate the evidences that are there so that we can be able either to retain some of them or wote waende nyumbani, lakini kwa wakati huu wote wamesimamishwa kazi until further notice.
Na wahanga wa mafuriko katika kaunti ya Kisumu wameagizwa kuhamia maeneo salama yaliyozinduliwa ili waweze kupata usaidizi unaohitajika, huku utawala wa kaunti hiyo ukitafuta suluhu ya kudumu.
If you know your area is overflooding, please report to Nanga School as early as possible. Our officers are going to be there now to put a camp there.
Kwingineko, Wizara ya Afya imezindua warsha ya siku 3 ya kutoa uhamasisho kuhusu udhibiti wa mihadarati katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru, huku ikinuia kuhamasisha umma kuhusu athari za uraibu wa dawa za kulevya.
Sigara zenyewe zimekuwa tata kwa sababu si sigara zile za asili, kuna sigara za ajabu ajabu ambazo zina maafa makubwa sana kwa afya ya wananchi.
Na katika kaunti ya Busia, mtoto mwenye umri wa miezi 3 kutoka kijiji cha Nangoma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, anapigania maisha yake katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia baada ya babaye kumkata kichwani kwa panga kufuatia mzozo wa nyumbani na mkewe.
Na ni kitu amezoea kila wakati akiandika wasichana, anaanza hata ananiita tu bila kosa ananipiga ili nitoke nikimbie nilale nje, alale na hao wasichana.
Na familia moja huko Ting'ang'a katika shamba la Ngurunga, kaunti ya Kiambu, inaishi kwa hofu kupoteza shamba lao la ekari 230 kwa watu wasiojulikana wanaowatisha kuwafurusha. Familia hiyo imesema kwamba wameripoti kisa hicho kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI bila mafanikio.
Where is the interest? Yes, we are genuine Kenyans. This land was bought, paid for. We have lived here peacefully until and now, then now we are seeing people emerging.
Hatimaye, mrakibu wa eneo la kaskazini mashariki John Otieno ametoa wito wa ushirikiano kati ya asasi za usalama na wananchi wa sehemu hiyo katika juhudi za kuhakikisha wanatokomeza changamoto zinazowakumba.
Jukumu letu kama watawala kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani, wananchi wanaweza kuendelesha biashara zao bila hofu.